Ikiwa ni mara ya kwanza kwake Raila kuzungumzia usuhuba wake na Rais Kenyatta tangu miadi yake katika ofisi ya rais, kiongozi huyo wa NASA kwenye mazishi ya Mzee Tumbo Eri katika kaunti ya Kisii alieleza kuwa uamuzi huo haukuwa rahisi.
Pande ile walituma ujumbe kusema wanataka kuzungumza. Kwanza nilifikiria sana, iko kitu gani ndani yake, kaona kama itakuwa ni mtego nini, lakini nilipoangalia nikapima, nikaona jamaa anaonekana wako tayari kwa mazungumzo, nikasema basi
Usuhuba huo umekuwa kama mwiba kwa vinara wenza wa muungano wa NASA wanaoteta kuhusu kutengwa kiasi cha kutoa vitisho. Lakini leo Raila na kinara mwenza Kalonzo Musyoka wakipuliza kidonda kilichoko na kudai kuwa NASA ingali imara.
NASA itakuwa pamoja. Kalonzo, Mudavadi, Wetangula, hakuna mahali wanaenda, na Raila wako pamoja.
Wakati Raila na Uhuru walishikana mkono, hiyo haikumaanisha kwamba Raila ameingia kwa Jubilee. Bado Raila ni NASA.
Kelele zilizopo zikipuuziliwa mbali kama juhudi za kutaka kuwagonganisha vinara hao.
Na kwa kawaida kuna watu wengine ambaye watapoteza mita hapo, wengine watachanganyikiwa. Kiangalia mimi kuna nini hapo, kuna nini hapa, hakuna kitu.
We are going to have this dialogue, which is a sweet thing, the dialogue. But we all remain the government side and the opposition side.
Kudhalilishwa kwa kinara mwenza Moses Wetangula bungeni jana na wabunge wa ODM waliopitisha hoja ya kumvua mamlaka kama kiongozi wa wachache katika seneti kukiibua mkutano kati ya viongozi wa ANC, Wiper na Ford Kenya ambao waliapa kusimama na Wetangula.
This is a delicate situation. We cannot afford. I mean, you're playing with a principle in the coalition, yeah? So if you're following what Duale said, ati wewe uko na mjumbe moja, so you have no right. I mean, are you being dictated to by Duale?
Ambayo mnasikia hapa na hiyo ni kawaida katika boma yenye mabibi wengi kuna wivu, sio? Si wanavurutana, huyu anapigana na huyu mwingine, sio? Kama vile uliona hiyo ya jana, hiyo ni kitu kidogo sana, tutatatua tu.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.